Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri.
At least Mama Suluhu, she is a very bad dictator who has blood on her hands. And we are happy that the International Criminal Court is slowly cornering her. But at least, despite being a brutal dictator, she had the decency to say, no, this is too much of a lie. You know? She's a terrible dictator, but at least she has some kind of conscience that it is wrong for a country, for a president from a different country to come and announce a non-existent project. So that's the kind of indignity that we continue to suffer as a country. But the beautiful part of it is that it's only for a time. The embarrassment of the Kenyan nation yesterday in Tanzania is very painful. William Ruto has launched fake projects here in Kenya. He keeps announcing projects that do not exist. The man has become so bold that he is now announcing non-existent projects in a neighboring country. You know, it's so embarrassing to our country that a president from Kenya goes to Tanzania to announce that there will be a project in Tanga for oil refinery when the president of the country is not even aware of such a project. You know, it's a kind of insolence, impunity. You know, he has lied to Kenyans so much that he has no qualms about going to lie to the people of Tanzania. How do you go to a neighboring country to announce a project that is non-existent? And even the president of that country is complaining.
Wanajifanya ati hao ni Mungu.
Wengine ni wakora.
Tunataka kuonyesha eti hao ndio Wakristo wa kweli, sisi hatujui kuimba ngai wakwa so on.
Ngai wakwa, ngai wakwa.
Tu anabeba Biblia kubwa inaweza kumwangusha chini, anaenda kule
Ngai wakwa, ngai wakwa.
Kila siku. Unajua, wakati mwingine mimi nashindwa kusema mwathani agocwo, sababu unajua hiyo ilikuwa anthem ya watu fulani.
Kumbe hawa watu wanajua wanatukanwa, si ndio? Mnajua mnatukanwa, ila tu ni kiburi tu ndio mmekazania kwa viti yenye hampendwi. Huyu Ngamia Suluhu Hassan anaambia Kasongo, sisi tu huwa tunawatukana hapa mitandaoni, tena tunarudi sisi wenyewe kwa wenyewe tunatukanana. Hawa sasa ndio wanakuanga watu wajinga pale Tanzania, ni machawa. Unapata mtu ameongea point, wewe unahisi ukimtukana. Si umeona mpaka kumbe hawa watu wanajua sisi wenyewe tunatukanananga wenyewe kwa wenyewe, tunajiona wajinga. Wanataka kutufunza. Mnataka kutufunza nini wakati sisi wenyewe hatuwapendi? Hebu sikizeni nini huyu mama anaongea nini hapa?
Vyema na sio kama ilivyo sasa hivi. Sasa hivi ukiingia kwenye mitandao, Mheshimiwa Rais, la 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 la, fujo, wanatutukana wenyewe, lakini afu wana cross kutukanana. Kwa hiyo tuingie huko tuwafundishe mazuri badala ya kutumia ICT kwa mabaya. Mwisho kabisa nilimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa heshima ya kuweko hapa yeye na delegation yake, na kwamba kuja kwake tumefungua mambo mengi. You know, these high level visits zikiwepo nafungua mambo mengi. Tumefungua mambo mengi na ni matarajio yetu kwamba timu zetu za wataalamu zitakwenda kuyafanyia kazi mambo yote tuliyozungumza ili kufungua baraka zaidi, biashara zaidi, uwekezaji zaidi, lakini uelewano zaidi kati ya nchi zetu. Sasa tulipokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto ndio umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza. Eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya.
Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju.
Breaking news, the Tanzanian President Samia Suluhu has just embarrassed the Kenyan President William Ruto on announcing the construction of an oil refinery in Tanga, Tanzania without her acknowledgement. In fact, the Tanzanian president was not informed that there is an oil refinery that will be built in her own nation, despite the president of Kenya, William Ruto, announcing it publicly. Just for context, the Kenyan president and the Ugandan president Yoweri Museveni are in collaboration to build an oil refinery in Tanga, Tanzania, with the assistance of the richest man across the continent of Africa, Aliko Dangote from Nigeria. In fact, Aliko had promised to build a Nigerian-style oil refinery across East Africa that will serve the oil-producing nations across East Africa, talking about South Sudan and DRC Congo inclusion. And it's turning out that right now, the Tanzanian President Samia Suluhu is declining that he has no idea about this oil refinery that has to be constructed in Tanga. And it's turning out that this particular pipeline from Kenya could link the port city Mombasa to the northeastern harbors of Tanga, whereby in Tanga is specifically where this particular oil refinery has to be built. And this particular construction will actually curb the reliance of oil from the Middle East. In fact, the Middle East conflict showcased the weakness Africa has on relying on the Middle East oil. Talking about the
Uzuri nakanga nikiwaambia they will confess it with their own tongues. I'm just here waiting for that tea ya Ruth Odinga. Yenye alituambia jana. Toboa kila kitu by the way, to show everything. Mbadi inakaa uko marked. Uko marked.
Kwa neno la Bwana Rais Ruto.
Mniambie kama ni wenda wazimu ama anatubebaga aje.
Nilimpatia nafasi badala ya nikamwambia anisaidie mambo ya kahawa, akaenda kule, akaenda akaungana na makateli ya kahawa, ati anauliza wananchi wamlipe shilingi 3 kwa kilo moja. Akaenda huko ati anapigana mambo ya pombe, akaenda huko akakuwa extortionist, ana extort watu ambao ni wafanyabiashara, alafu leo anasema ya kwamba ataongoza
Yaani huyu mtu hata wakati anadanganya hawezi fikiria. Ni nani katika hii Kenya hajui wakati Rigathi Gachagua alikuwa kwa ofisi pombe mbaya ilikuwa imemalizwa? Ni nani hajui wakati Rigathi Gachagua alikuwa kwa ofisi watu wa pombe zuri walikuwa wanauza sasa, sababu illicit alcohol had been dealt with completely. Ni nani hajui vilabu zilikuwa zimefungwa huku ambazo zinauza pombe zile mbaya? Ni nani katika Kenya, sababu anasema mkulima wa chai wa kahawa alikuwa anaitishwa shilingi 3. Ni wapi tutolewe video mahali Rigathi Gachagua akiitisha wakulima wa kahawa shilingi 3 ili atengeneze bei? Ni nani katika hii Kenya hajui ya kwamba wakati Rigathi Gachagua alifanya mikutano conferences za kahawa, bei ya kahawa ilipanda na hata last year tumelipwa na bei mzuri sana? Ni nani hajui? Ni nani hajui hayo yote ili akuja kudanganya hapa? Huyu mtu anatubebaga aje surely? Si hata mtu ambaye anadanganya anatafuta kitu zuri ya kudanganya, kitu watu wanaweza elewa.
Vigilant all the time. Now you must believe in a cause.
Definitely.
Those three things ukifanya, utafika.
Nataka tuambie kulinda mwananchi
ni kulinda Kenya.
Na kulinda Kenya Thank you so much.
ni kulinda mwananchi.
Period. Clock it. Clock it, Muhesh.
Baby girl. Si kitu kuuma. Eh? Si kitu kuuma. Shida iko wapi? Woman to woman. Si uvuke tu sasa. Vuka, vuka Linda Mwananchi. Join the winning team. Eh? Join the winning team. Kwanza na recruit wanawake bwana. Hebu kuja. Kuja to the winning team. Miss Nyamu. Hii kitu kuuma.
Shida iko wapi? Shida iko wapi hata kama tunalinda Linda Uhuru or Linda somebody or Linda Sifuna or Linda Babu? Hakuna shida. Si nyinyi mko na Linda Ruto? Si mnalinda Ruto huko? Kila mtu afanye mambo yake. Eh? Si tunafanya mambo yetu, nyi pia nyi mfanye mambo yenu. Tusiumwe na linda ya mtu, kila mtu ako na linda yake. Linda Uhuru, Linda Ruto, Linda Sifuna, Linda whoever, Linda Nyamu. Anyway, if you can't beat them, join them.